The outside of his boot is Haaland! 2-1 to City! Haaland scores against his former club. With the outside of his boot is Haaland! 2-1 to
Simba jana hatimaye wamemwaga nyota wao Kibu Denis Kibu D rasmi ameondoka klabuni tangu mwaka 2021 atue hapo hadi 2026. Ametumika almost misimu minne hadi mitano na rasmi anaondoka, na timu anakoenda kucheza ni Al Nassr Benghazi ya pale nchini Libya, kama ambavyo tulikujuza hapo juzi hapo jana pia, na anaenda kuungana na nyota wa zamani wa Simba Fabrice Luamba Ngoma namba 6 bora kabisa, lakini pia Steven Desse Mukwala, alafu Kibu D mkandaji, wote wanajiunga na hiyo timu, wako pamoja na kucheza sasa. Na nikwambie tu Simba amevuna mpunga wa dola 300,000 ambapo inaingia ni kama milioni 772,829,100. Hii ukipiga hii ukicalculate kwenye dola ya kileo, dola ya sasa, ndugu yangu Kisiki, ukiupdate unapata hiyo. Kwa mnyama amekunja hiyo bana, milioni 700 na ushei huko kwa Kibu Denis Kibu D mkandaji. Sasa mara baada ya Kibu Denis kuagwa na Simba Sports Club akisema wanamtakia kila laheri na maisha ya huko kwenda kufanya vizuri, Kibu Denis yeye ameongea kwa uchache sana, hataki mambo mengi leo. Kibu Denis, tukusikie bana.
Mimi Simba nimeingia Simba 2021 na sasa nafikiri nimefanya kazi hapa Simba kwa miaka 4 na nusu sasa hivi. Kwa hiyo leo nafikiri ndo mazoezi yangu ya mwisho kwa sababu nimepata nafasi nyingine, nimepata sehemu nyingine ya kwenda kutengeneza familia mpya, kumaanisha kwamba nimepata timu nje ya nchi. Na naweza kuwashukuru sana wachezaji wenzangu kwa muda wote ambao nimeanza kazi Simba mpaka leo. Inawezekana wengine ambao tuliingia nao Simba wengi washaondoka, lakini kwa wale ambao tulianza nao na nyie ambao sasa hivi nawaacha Simba, niweze kwanza kuwashukuru sana wachezaji wenzangu kwa sapoti ambayo mmeweza kunipa kama familia, kama ndugu, kama rafiki, pia na benchi la ufundi wote na madaktari wote
Anawataja madaktari pia wote ambao wameweza kumsupport. Okay.
kwa kazi kubwa ambayo mmeweza kufanya na mimi kunipa ushirikiano, kunisaidia pia mtambo hivyo. Mi leo ndo siku yangu ya mwisho Simba, inawezekana nikaenda, lakini hatujui ya kesho, labda tena kesho Mungu akanipa riski nyingine tena hapa hapa Simba. Kwa hiyo nashukuru sana ndugu zangu, pia nawatakieni mchezo mwema siku ya kesho. Nafikiri kesho mkiweza kushinda na mimi pia nitaondoka na furaha, na pia nawatakieni heri msimu huu, Mungu aweze kuwatangulieni au kututangulia.
Okay. Huyo ni Kibu Denis ameongea ya kwake kwa hisia kali na akizungukwa na wachezaji wenzake, lakini pia benchi la ufundi lote likiwa limemzunguka akiwa anaeleza kile ambacho pengine ni hisia kwake. Amehudumu tangu 2021, anasema hapo ni misimu minne na nusu sasa anaondoka, lakini amefanya mengi ndani ya Simba. Kibu anaondoka bila taji la ligi kuu eh?
Of course ukiangalia kwa miaka ya karibuni Simba kwenye ligi wamekuwa wamefanya vibaya kwa maana ya hawajatoa taji lolote kwenye ligi, lakini kombe pekee ambalo pengine au mataji pekee ambayo Kibu Denis au mafanikio ambayo atajivunia, sababu Kibu Denis aliingia mwaka 2021.
Kimataifa. Yes.
Manake vitu pekee ambavyo anaweza kujivunia, cha kwanza kucheza fainali ya CAF Confederation, lakini pia cha pili ametoa ngao ya jamii, si ndio?
Yes, ngao alichukua.
Ngao amechukua, walishinda pale Tanga, mechi ambayo bwana mdogo Salim alikuwa bora sana golini, yes, mbele ya Yanga.
Goalkeeper alichukua mikwaju ile okoa.
Ndio mafanikio ambayo anaweza kujivunia ameondoka nayo. Kwa hiyo nafikiri kwenye miaka yake ni kama vile amecheza, lakini hajawa na mafanikio makubwa sana kitimu, yes, kwa upande wa timu, lakini international amepata experience kubwa sana kwa sababu Simba amekwenda back to back kwenye mashindano makubwa, robo finali, lakini pia kucheza finali.
Upande wa domestic hapa nyumbani eh? Robo finali.
So inampa, unajua unapokwenda kucheza, unaenda kujiunga na timu ambayo pengine ina malengo ya kutaka kushindana Afrika zaidi, kitu cha kwanza kabisa ambacho kinakujia kichwani ni kwamba kuwa na experience na mashindano ya Afrika inakusaidia zaidi hata wewe kuweza kupunguza pressure.
Okay.
Kwa nafikiri kwa Kibu Denis sehemu ambayo anaenda sio sehemu ya pressure zaidi.
Ni sehemu ambayo naamini atakwenda kuenjoy na atacheza mpira. Na mimi binafsi ni mtu ambaye huwa anapenda mchezaji atoke nje ya Tanzania. Hebu kajaribu nje. Unajua wachezaji wengi huwa ana kipaji lakini ana uoga ndani yake kwamba nikitoka nikienda Libya kule kwa Waarabu nitapotea, sitacheza mpira. Nenda kajaribu. Kibu Denis mara kadhaa amekuwa akijaribu kuondoka Simba, anasema nadhani nimefanya majaribio.
Ameattempt sana, mara ameenda Norway, ameenda Marekani.
Umenielewa?
Yes.
So ni kama vile wakati wake ulikuwa unakaribia na mimi nilikuwa nauona. So kwa miaka ambayo ameifanya ni mara mia Simba wameambulia kupiga pesa na kumruhusu aondoke kabisa, kwa sababu ninachokiamini Simba wanaweza kuzalisha product nyingine bora zaidi kuliko Kibu Denis Prosper, kwa sababu
Sasa hizi pesa wasile kwa sababu wana shida pia upande wa beki wa kulia.
wanaweza kazalisha wakanunua hata mchezaji mwingine na akawa bora, of course, kwa sababu bado wana hiyo advantage.
Dirisha kubwa.
Na msimu huu dirisha, kwa mfano dirisha dogo, Simba amefanya sana biashara, umeelewa?
Yes sana. Wameuza wachezaji Ahoua,
Uza Mukwala, uza ua, uza hapa Kibu.
Kibu.
Ukiangalia hapo almost B2 mpaka 3 ambazo katika hali ya kawaida kwenye usajili ukienda sokoni unaweza kupata mashine mbili za maana tu, kwa sababu siwezi kuamini sasa hivi Simba anaweza kusajili mchezaji wa bilioni 1, yaani wataishia kwenye milioni 800, 700, bei imekuwa kubwa sana, na unaweza ukamsajili ukampata kabisa.
Hawezi. Okay.
Kwa nafikiri ni biashara nzuri ambayo Simba wameifanya, lakini kwa Kibu Denis kwa miaka yote minne kwangu mimi kiukweli kabisa nimpongeze. Unajua wachezaji wengi wazawa pia kwenye hizi timu za Simba na Yanga wamekuwa wakishindwa kusurvive.
In and off nafasi haipati
Yani of course, yani Kibu Denis amekuwa kwenye klabu ya Simba bado ni mchezaji ambaye anahesabika kama tegemezi katika miaka ile mpaka anaondoka, si ndio?
mpaka anaondoka. Yeah.
Lakini wapo wachezaji mfano alienda kina Chazi Lamfia wale, si ndio?
Oi.
Wakaenda dakika chache tu akawa ameondoka, yani hakukaa muda mrefu. Juzi wamekuja vijana kina Swalehe Karabaka, umeona amefanya nini kina Barua. Lakini Kibu Denis imagine kwa miaka toka ametoka Mbeya City amejiunga na Simba, hajawahi kupotea ile mazima.
Hajawahi kupotea.
Na Kibu Denis alikuwa ni mchezaji wa match, big match. Umeona kwa mfano game za Simba na Yanga, Kibu Denis ndo alikuwa mchezaji wa kuogopwa sana, ana shine sana. Naweza nikakwambia mimi kabisa Levi Pasco kwamba Kibu Denis kwenye dabi kashine sana kuliko Chama kwenye maisha yako ya mpira akiwa Simba, umeelewa?
Kabisa kwenye dabi sure uko makini.
Kibu Denis amescore magoli mengi akiwa anacheza Simba, akiwa kwenye dabi ya Yanga.
Yeah.
Magoli mengi sana ya hivi. Nitakumbuka kwenye kipigo cha goli 5 Kibu Denis alifunga, si ndio? Ile goli la kichwa.
Lakini akaja akachezewa ile na Diarra alivyotoka tu.
Na nafikiri Kibu Denis alipotoka ile mechi Simba anafungwa goli 5. Kuna mechi ile Kibu Denis alipiga mti hapa na kule kamba.
Hii hapa. Hii hapa.
Umeelewa?
Goli mbili ile aliofunga mbili, aliofunga Yanga goli mbili peke yake.
Yes, of course alipiga shuti moja ile kali sana. Diarra ikamshinda na ingia kambani.
Sawa.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye
Watu wa Simba mnamkumbuka Kibu D kwa lipi aliyowafanyia, na msimu jana tu amefika fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Kwa hiyo ana mafanikio yake makubwa sana katika mechi za kimataifa.
kabisa. Hata hiyo umeona game ya Tripoli ile. Kibu Denis alikuwa wa moto sana.
Alibeba yeye.
Wakati Balua anakuja kupiga chuma ya tatu, Kibu Denis alikuwa kwenye uwezo wake mkubwa.
Hata mechi ile ya Sfaxien pamoja na ile mechi ya Constantine kafaa vizuri sana.
Of course, yes. Short tu kipindi cha Fadlu kimataifa alikuwa bora sana Kibu Denis.
Na kila kocha akija, alikuja Robertinho akampa na tuzo kule Dubai.
Yeah.
Akasema this is one of the best player. Na yes.
Powerful, hana majeraha mara kwa mara, kwa hiyo imekuwa ikisaidia zaidi.
Lakini replacement ipo.
Replacement inategemeana na klabu sasa hivi inaelekea wapi.
Watakuja kuonyesha nini hawa wachezaji?
Yes, of course. Wanataka nini kwa sasa?
Sawa. Bana, ni moja ya moment ya Kibu Denis ni ile mechi ya dabi. Alifanya balaa zito. Tumsikie hapa mtangazaji akimkosha na akimnogesha Kibu D.
Wa kona ya kwanza ya mchezo
Macho na masikio kwa upande wa Simba ni kumtazama Jean Othos Baleke, na wameshaanza kuona fupi. Shomari Kapombe anazungusha kona nzuri kabisa. Wow, ni Henock Inonga Baka Varane anaweka kambana na kwenda pale kumdhihaki mwenzake ambaye ni Mkongomani mwenzake, mlinzi wa kimataifa wa Congo DRC Henock Inonga Baka Varane anamchanganya Djigui Diarra mapema kabisa, naiona jehanamu hii hapa, parapanda imelia kwake. Hakika wekundu wa Msimbazi Simba wanaoduaza Yanga. Henock Inonga Baka Varane gonga ndosi ile, kichwa kimoja cha kumkandamiza Djigui Diarra ambaye amebaki amesimama tu akiwaza mambo yatakwendaje katika dimba hili. Hakika hii ni balaa sasa kwa mwananchi mapema tu. Henock Inonga Baka Varane,
ilikuwa ni free header, aliluka katikati yao akapiga utosi ule ambao umeenda kutikisa nyavu. Djigui Diarra kuona kitu na anaenda kuambia ni mimi hapa.
njia za kupita. Jumaa Shaban kwenye presha, Kibu Denis anaweka mguu sasa. Kibu Denis Prosper, Kibu Denis, usimkatie mtu tamaa, usimkatie mtu tamaa.
Rastaman anasema no one can stop reggae. Wananchi wanaimbishwa reggae hapa, muziki maarufu duniani kote. Dr. Khalid Aucho, jicho linamshangaa Mwananzala Hussein Makubi anashangaa, shabiki wa mwananchi huyu, mambo amekuwa bulbul.
Mambo amekuwa bulbul. Ya kwanza alipiga Henock Inonga kwa kichwa na katika ushindi wa 2-0 bana. Hii ilikuwa ni 2-0. Yanga anakubali kipondo. Khalid Aucho alikuwepo ndani pia kwenye mechi hiyo. Alipiga fimbo ya mbali sana Kibu eh.
Bonge moja ya shuti.
Amekuwa bora sana kwenye dabi, lakini mwisho wa siku hata kama watafungwa, lakini Kibu amekuwa akishine peke yake.
Na dabi, lakini mechi za kimataifa.
Ameondoka, utakuwa unamkumbuka na utatuambia pia. Bana, huyo ni Kibu ameondoka, lakini taarifa ananiambia Stephane Aziz Ki mbali na yeye huenda msimu ujao tukamshuhudia kwenye ligi yetu. Anapenda sana kurudi Bongo bwana.
Sasa Kibu Azizi, of course unajua ila Azizi bwana, wakati mwingine ujue kuna mazingira tu ukiangalia unaona kabisa bora kuna mazingira fulani nilikuwa yalikuwa yananipa amani sana, afu nikajiona kama vile nimeshamaliza kwenye mpira wangu.
Na wewe ulishawahi kusema pia kwamba huyu
Umeelewa? Azizi ni mchezaji mzuri. Kwa mwaka, kwa mfano akirudi Tanzania, no doubt Master atakuja kushine. Ni sawa ni yale yale kama akina Chama, unamrudisha kwenye timu yake ya zamani, atakuonyesha kile kidogo alichonacho. Kwa nafikiri hata kwa Azizi kama itamshinda pale Etihad, si ndio?
Okay.
Huenda tukamuona akarudi.
Akarudi mjini. Haya bwana. Bwana tunarudi kwa ajili ya
With the outside of his boot is Haaland! 2-1 to City. Haaland scores against his former club. With the outside of his